Tunajua Uyahudini tuna wenzetu ambao tumefanya nao kazi kwa miaka 5 na leo tunarudi kwao, tunarudi kuwahakikishia tuko tayari kufanya nao kazi tena. Piga makofi mengi kwa Uyahudini. Katika mambo yanayonifurahisha, ukiachia mbali haya aliyoyasema kaka yangu mgombea udiwani Rajabu Mtiula, sisi Uyahudini na Chama cha Mapinduzi tuna historia yetu na tunayo shukrani kubwa kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu amedhihirisha kwamba Uyahudini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Miaka 5 aliyopita akafanya mambo, na leo ameamua kufanya mambo kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Amesema hapa kaka Rajabu Mtiula, tarehe 29 Uyahudini wanakwenda kutupatia kura. Kura za rais, kura za mbunge, kura za diwani. Lakini mheshimiwa mbunge, sisi tunashukuru zahanati tumepata, barabara inaonekana na mpango wa lami unaonekana na mambo mengine. Tumepata umeme, na naomba niwaambie katika vijiji vichache kwenye nchi ya Tanzania, Uyahudini vitongoji vyote vimepata umeme. Nimetoka wenzenu Waliangweni, bado kuna vitongoji havina umeme. Nimefika hapo Litapwasi, bado kuna kitongoji kimoja. Lakini nimekuja hapa Uyahudini, nyie Chama cha Mapinduzi kilishawaona mapema, vitongoji vyote vinawaka, kijiji chote kinawaka umeme. Ukiacha umeme, mnajua tumefanya kazi kubwa sana ya ruzuku ya pembejeo. Uongo kweli? Uyahudini ni wazalishaji wakubwa wa mahindi, lakini wameingia kuzalisha mahindi kama zao la biashara. Uyahudini hapa kuna watu mpaka wamenunua magari. Wako akina Ipenga hawako hapa? Lakini hayo yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunatembea kwenye mabasi yanayotokana na ruzuku ya mbolea iliyotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Uyahudini leo zinajengwa nyumba nzuri, nyingine hata Songea mjini hazipo. Uongo kweli? Nikigeuka tu kushoto kuna lijumba huko linaendelea. Nikigeuka kulia kuna mzinga wa nyumba. Haya yote ni matunda ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tumpigie makofi Mheshimiwa mgombea urais, serikali yake na chama chake na chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaweza kusema yako mambo mengi. Nakumbuka tulivyojenga hiyo zahanati, tumejenga mimi, nyie, kaka yangu Rajabu Mtiula na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe nilikuja kuchangia mchango binafsi wa mabati na boriti hapa. Uongo kweli? Ndio maana nasema nina mapenzi makubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi hapa Uyahudini. Sasa kama hivyo ndivyo, Mheshimiwa mgombea urais, sisi ndio tunayemwambia Uyahudini kuko vizuri, Uyahudini watakupa kura, Uyahudini wanataka maendeleo. Aliposikia hivyo, mradi namba 502 kwenye ilani hii ya uchaguzi umetaja kabisa baada ya tarehe 29 mwezi Oktoba Chama cha Mapinduzi kinaenda kuleta maji Uyahudini. Mradi umetajwa.
Na wale wote wenye ilani ya uchaguzi, miradi ya maji imeorodheshwa na mradi unaotaja kijiji cha Uyahudini ipo kwenye ilani ya uchaguzi. Hiyo ni kudhihirisha kwamba 29 Oktoba tiki yenu inaenda kutekeleza mradi huu ambao CCM imeamua kuutaja mradi huo kwa jina. Kwa hiyo hapa CCM inajua Uyahudini wanataka maji. Ilani hii ya uchaguzi imeelezea umuhimu wa utawala bora, na katika utawala bora katika halmashauri ya wilaya ya Songea, sisi katika ilani hii tunaenda kupandishwa hadhi kupitia utaratibu wa serikali. Tunatoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea tunakwenda kwenye halmashauri ya mji ya Peramiho. Maana yake ni nini? Maana yake yako mambo mazuri sasa yanakuja, na ndio maana mgombea udiwani anapotoa hoja ya ujenzi wa ofisi ya kijiji, hiyo ni utekelezaji wa ilani misingi ya utawala bora. Ninaomba kuwahakikishia kupitia ilani hii ya uchaguzi tunakwenda kumaliza ofisi ya kijiji Uyahudini. Uyahudini oye! Nani kama CCM? Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nani kama Jenista? Nani kama Mtiula? Isiwape shaka, haya yote yameainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Na ofisi ya kijiji ndio msingi wa utawala bora katika kijiji cha Uyahudini. Wangoni wana utaratibu, wana utamaduni, wana mila na desturi. Na mila na desturi mojawapo iliyo njema, hata mtoto wa kiume akitaka kuoa ataulizwa nyumba yako iko wapi. Ukiona mtoto anataka kuoa hajajenga nyumba, igana kuegeleza mdala kwa dadi wake, hapo kuna shughuli. Mtoto wa kiume anayetaka kusogeza mke kwa baba yake, shughuli ipo. Heshima ya mtoto wa kiume anapotaka kuoa ni kuwa na makazi, na heshima ya kijiji cha Uyahudini iliyobakiwa ni kuwa na ofisi ya kijiji. Hapo tutakuwa tumekamilisha.